Kuna mama mmoja alikwenda kwa tabibu, Allahu alam, sijui tabibu wa kisampuli gani, mganga, tabibu, sijui, Allahu alam. Lakini alivyokwenda, sikilizeni alivyomwambia nini. Mguu wake unamuuma, mguu umefura. Akamwambia yataka upate mbuzi wa Kiarabu. Mbuzi wa Kiarabu. Mbuzi wa Kiarabu mjua nyinyi? Mbuzi wa Kiarabu ni yule mwenye manyoya makubwa, yule beberu lile, manywele yake mengi ile. Umchinje ule mbuzi, ile damu umwagie kwenye huo mguu. Tamama? Kisha usomewe Yasini mara 7. Naam, jazakallah khair. Usomewe Yasini mara 7 na Al-Fatiha mara 40, na yani akamtajia vitu ruqya yani somewe, lakini na ule mbuzi ile damu amwagiwe mguni, kisha ile sadaka watu wale wapelekewe mayatima na vitu kama hivi. Mimi nasema hivi. Kisha yeye asema kwamba haya ndo matibabu ya Mtume, tibu nabawi. Kwa sani zenu Waislamu, ndani ya Qur'ani kuwa kuna baadhi ya aya zimeshiria kwamba asali ina dawa. Twaweza sisi kusema Qur'ani ni kitabu cha matibabu? Qur'ani ni kitabu cha matibabu? Tutasema hivyo? Angalia, wengi wenu hapa hamwezi kunijibu kwa sababu mmechanganyikiwa. Tukisema a itakuwa kama tumekiteza Qur'ani. Tukisema ndio ni vipi yani kama sah? Ukweli ni kwamba Qur'ani si kitabu cha matibabu. Kuwa kuna baadhi ya aya zimesema, hata hiyo iliyosema kwamba asali ni dawa. Je, ni dawa ya nini? Mungu ametuambia? Hakutuambia. Kiasi gani tumiwe? Mungu ametuambia? Hakutuambia. Hii ni kazi ya wale wenye elimu ya utabibu. Sasa wende wakafanye research, hii asali hutibu nini na itumike vipi? Ni kazi yao. Mimi ninapotaka kusema tusichukue kila kitu tukataka kutumia dini suluhisho. Qur'ani imekuja na kazi yake nyingine. Qur'ani ni kitabu cha Mungu, ndani kuna sifa za Mungu, kuwakinaisha makafiri na kuwathibitishia na kuwa challenge kama Mungu yuko na ni mmoja. Ndani kuna ahkam za kisheria, halali na haram. Ndani kuna visa ili tuchukue ibra. Ikija aya ikitaja kwamba hii Qur'ani kuna aya shifa, basi tusifanye Qur'ani ndio nini. Hata Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani aliposema kwamba ni shifa, zaidi ni shifa lima fi sudur. Na hata kama Qur'ani hutibu na kiwiliwili pia. Masahaba walikwenda kumsomea mtu aliyeumwa na nyoka suratul Fatiha na akapoa. Hakuna makosa. Lakini humuachi mguu mtu umefura na wewe ni Muislamu, na Mtume amesema kila mwenye maradhi, kila maradhi ana dawa yake, na mkiwa wagonjwa mkajitibu, badala ya kumwambia ende kwa dokta, kwa mutakhasis mjuzi ampige picha ionekane ni nini, labda damu imeganda, labda kuna usaha ndani, labda kuna uvimbe ndani, kwa hitaji operation au hahitaji operation, unamwambia kachukue damu, mwage damu, soma suratul Fatiha mara 40. Huku ni kuuana, Sheikh. Kisha tuwasingizia kwamba sisi tibu. Hata kitabu kinachotibu Nabawi, mtume wetu Muhammad si tabibu. Yani kazi yake si tabibu. Huwezi kusema kwamba la, twasema baadhi ya mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam zipo ishara za kuweza kutibu maradhi, lakini huwezi ukasema mtume wetu Muhammad ni daktari. Mtume hakuwa daktari. Mtume ni mtume wa Mungu, amekuja kuonya watu moto wa Jahannam na kuwabashiria watu pepo na kuwahalalishia watu vizuri na kuwaharamishia watu vibaya, kubashiria waumini pepo, kuwahofu makafiri na moto wa Jahannam. Hii ndio kazi ya mtume. Mtume si daktari. Kusema hivi sijamteza mtume, katika yale aliyoyazungumza mtume kukapatikaniwa ishara za kwamba kuna vitu fulani ni dawa, ni juu ya madaktari wavisome, wafanye bahath, wafanye utafiti, waseme hii tumepata kwenye mafundisho ya mtume na mtu akifanya itamsaidia. Lakini sio tuache kwenda kwa mutakhasisin, twende kwa watu ambao hawana ujuzi. Jamani, tusifanye dini yetu ya sarakasi bwana.
Imekuwa wewe umwapo, wewe waumwa utaabani, kichwa cha kuuma, basi shika panadoli hizi paracetamol, zimetengenezwa na wataalamu, ni miti fulani imetengenezwa hii, kazi yake ukila inaua yale maumivu. Yale maumivu kidogo yatashuka, itakusaidia. Meza. Mimi sitaki. Nitilieni maji, mimi nitakusoma suratul Fatiha, nitakunywa, nitapoa. Usiniambie kwani Sheikh Yusuf wewe una shaka na suratul Fatiha? Mimi sina shaka na suratul Fatiha. Mimi nitakwenda na sunna za Mungu. Suratul Fatiha haijaletwa kazi yake ni kupoza watu vichwa. Suratul Fatiha ni dua. Kwani huwezi ukanywa panadoli ukaomba na Mungu? Panadoli itie kwenye mdomo, yale maji utakao kumeza nao, soma Fatiha pale. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah rabbil alamin. Ukimaliza kunywa yale maji na panadoli utapoa. Sasa nyinyi mtakuwatia watu shaka paka na Qur'ani. Shekhe, utakunywa maji na suratul Fatiha na kichwa bado kiendelee kukuuma. Qur'ani gani? Sasa itakuwa hayo kisha. Mungu hakuleta maradhi ndugu zangu ila ameleta na dawa zake. Na hii ni takhasus. Ikiwa mtu tumemuona ana ishara amepata labda masjini ama labda ain ama nini, huyu ni kusomewa Qur'ani. Amekwenda hospitali, amepimwa damu yake iko sawa, pressure iko sawa, hana sukari, hana dhakt, hana chochote, lakini yuani, tutasema sasa huyu acha, pengine ni maradhi ya ruhi, pengine ampata jini, ampata nini, ampata hasad, tumsomee Qur'an. Ndiyo, hakuna makosa. Lakini leo tumbo likikuuma kwa ruqya, mguu ukikuuma, tutauana hivi hivi sisi jamani, kisha tusingizie Uislamu. Wale madaktari kazi yao nini? Leo sisi twasema leo hivi, wallahi mji wa Kiislamu ikiwa hatuna mutakhasisun wa kuzalisha wake zetu, hatuna wenye kufanyia watu operation, hatuna madokta, sote umma wote una dhambi. Mwajua kama ni fardhu kifaya? Ni fardhu kifaya. Kwa hivyo sisi kama umma wa Kiislamu tunatakiwa tujenge mahospitali, maabara, makemist, watoto wetu wasome, tuwapeleke Uturuki, tuwapeleke Malaysia, tuwapeleke Amerika, waende wakasome daktari, warudi mutakhasisin, tuwe na watu mahodari wa kutoa watu meno, wa macho, madaktari wa miguu, madaktari wote tu. Ni fardhu kifaya leo kwa umma. Sasa nyinyi mtuambie eti kwa sababu ya Qur'ani na Sunna tuatil yote, hakuna hospitali basi ndarandara zote sisi Qur'ani ni tiba na mtume wetu Muhammad tutoshe sisi. Jamani, taratibuni Waislamu. Ndio tukachekwa kila siku sisi. Tuna vituko saa nyingine. Na mtu akizungumza lugha hii kwa ambao hawataki kunifahamu husema mimi leo napinga ruqya. Sipingi ruqya ya akhi. Mimi hufanya ruqya. Sasa hivi nimepita maskini, kuna mzee simjui nani njiani, mimi Sheikh Yusuf salamu alaykum, nimemsomea suratul Fatiha tukaomba dua nikamfanyia ruqya kidogo pale, mimi mgonjwa. Haina, lakini simwambii bwana haya na hizi dawa zako zilete sasa, hizi hazifai chochote zitupe. Simwambii, sina kishaha hicho. Kiumwa nenda hospitali muone mutakhasis, una shida ya moyo, kuna specialist wa moyo, nenda ukamuone, atajua ule moyo wako uko vipi, atapiga picha, atakwambia huu moyo wako una mishipa mitatu, kuna mshipa mmoja brother umeblock, damu haitembei vizuri. Sasa nitakupa hivi vidonge ukameze, vitalainisha damu, itatembea, utapata nafuu, utapumua vizuri. Hali ikizidi kuwa mbaya, na kuhusia nenda zako India ukafanyiwa amalia ya kutobolewa hiyo mishipa. Haenda kwa mwenye ruqya. Huwa na midharau Qur'ani mimi. Yesu atujalie kila la khair. Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.